Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Eh? Sasa mimi nipo kwenye kikao kidogo.
Kichwa kinaniuma, natapika, najisikia tu vibaya, kizunguzungu. Kama ni malaria wewe unakuja kusema mimba ya wapi?
Kazi zako unazofanya ndio zinakufanya mke wako atumie furaha. Achana hizo kazi ngumu. Unasafiri unakwenda wapi, unakaa miezi 6, miezi 4 mpaka 3. Wakati mwingine kuja hapa kwangu ukija leo baada ya miezi 3 ndo unakuja. Usikae mbali na mkeo.
Mume wangu, nisamehe sana kwa kutokufika nyumbani. Nimebeba ujauzito wa mwanaume mwingine. Ni kitu gani ambacho nimekukosea? Ni wapi ambapo mimi nimekukwaza hadi umeamua kubeba mimba ya mwanaume mwingine? Angali uliniambia swala la kutafuta mtoto tusubiri kwanza. Kwa nini? Kwa nini umefanya kitu kama hichi? Au labda mimi sijakamilika kuwa mwanaume? Angali wakati siku mimi naondoka, wewe ulisema kuwa utajitunza na kujiheshimu. Sasa huku ndo kujitunza? Mke wangu, umenikosea sana, umenidhalilisha sana mimi. Umenivua nguo zote ukanitupa katikati ya barabara.
Angali barabara inapita watu wengi sana. Na sitakaa nikasahau ahadi zako. Hata kama umeamua kunikomoa, hata kama umeamua kunitenda kiasi hiki mimi.
Umetoka wapi? Sasa umetoka wapi? Eh? Saa 3 asubuhi sasa unarudia saa 3 asubuhi. Hivi una akili wewe mwanamke wewe? Umeniacha nimelala peke yangu hapa? Mke wa mtu. Unarudia saa 3 asubuhi? Hivi unajua kulala chini peke yangu hapa jinsi panavyoumiza hapa? Unakiuka masharti. Eh? Umetoka wapi sasa? Naongea na wewe, umetoka wapi? Usiniangalie macho kama nyimvu hapa. Umetoka wapi?
Kumbe inakuuma eh?
Inaniuma nini?
Nakuuliza inakuuma. Wewe unavotoka unakuja hapa usiku umelewa, alafu unaona mimi kwangu ndo fair sana eh?
Mke wangu, ulikofikia ni kubaya.
Nakuuliza kwangu mimi ndo fair?
Alafu kama unabishana mimi, si ndio? Baada
Hatubishani, hatubishani. Wewe umetoka. Umekaa huko sijui na mwanamke gani, sijui na wanawake wangapi, sijui ulikuwa na nani, sijui ulikuwa unafanya nini, umekuja umenilewea mpaka saa nyingine unalala jikoni. Alafu mimi nimerudi saa hizi unaanza kuniwakia. Inahusu?
kwa hiyo tunalipiziana.
Sio tunalipiziana.
Ila tunafanya nini?
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Unajua wewe mke wangu uniheshimu, si ndio? Wewe ni mke wa mtu.
Nakwambia tena, aheri ya mimi nimekujilia mchana, wewe unanijilia usiku wa manane, ndio umetisha zaidi.
Sasa ulala wapi? Hivi nafikiri mwanaume gani anaweza kukubali mke wake akalala nje? Mwanamume gani atakubali ulale nje ya ndoa? Eh? Nyumba iko hapo, umelala wapi wewe? Mimi sio mjinga, nina akili timamu, umesikia? Na usibishane na mimi, naomba tuheshimiane. Wewe ni mwanamke tu, utabaki kuwa mwanamke. Nyamaza mwanaume anavyoongea. Umenielewa?
Unasemaje?
Nyamaza mwanaume anavyoongea.
Atanyamaza mwanamke wa kijijini ambaye hajui haki zake. Ninajua haki zangu, ninajua na haki zangu vizuri, na nitaongea mpaka mwisho.
Wewe una akili wewe. Wanawake wa kijijini wana akili, ndio maana wanalima.
Eti wana akili ndo wanalima.
Wewe nyamaza!
Mnaonea, kaonea huko kombe ya kwenu.
Hivi wewe toka umeanza kuvaa haya mawigi haya, umeanza una akili wewe?
Wewe
Nitakukata mako.
don't touch.
Nyamaza!
Usinishike, usinyamazishe kama unamnyamazisha mfanyakazi wako.
Hey.
Unaongea na Recho, uletafuta naye mali kwa njia za ajabu ajabu na mpaka tumefika hapa. Usinionee. Na kama ni hela za kwako unazo na mimi ninazo vile vile. Kwa hiyo tusioneane sana.
Kwa hiyo kwa sababu tumepata mali pamoja ndio chanzo cha kununulia wewe nyumbani asubuhi.
Na ni kwa sababu umepata hela ndio chanzo cha wewe kwenda kukaa na wanawake, kunywa pombe na kunjilia usiku na kulala jikoni.
Maagizo ya ndoa hapo hivyo kwamba nimekuoa mwanaume wako akilala nje na wewe ulale nje, si ndio?
Sasa ngoja nikwambie. Si unataka kujua nilala wapi?
Nataka nijue ulala wapi.
Sasa hivi nimekuashia moto. Wanasemaga dawa moto ni moto. Nimekuashia moto kwangu naona unawaka sana. Wakwako hauwaki. Kama vipi ita wazima moto, nilala kwa mamangu.
Ulala wapi?
Nilala kwa mamangu, na kama unataka kuthibitisha mpigie simu. Kumbe inakuuma sana eh? Inakuuma sana mimi kulala nje.
Ngoja kwanza, sikiliza.
Nakwambiaje, chukua simu mpigie mama.
Sikiliza mke wangu, ulala kwa mama una uhakika?
Ndio nimelala kwa mamangu.
Sasa si ndio jambo la kwanza kuongea?
Sio jambo la kwanza kuongea. Nilitaka nijue inauma vipi kwako wewe kama mimi nikujilia saa hizi.
Lakini mke wangu unakosea. Hapa chini kulala peke yangu ni vibaya. Tunalala chini, kitanda sikitumii mke wangu, nimelala hapa chini mpaka kuja hapa juu.
Hata mwenyewe naona. Sasa kama unaona kulala hapa chini ni vibaya mwenyewe, usinijilie usiku wa manane, maana kuanzia saa 2 nalala peke yangu hapa mpaka saa 8. Unijilie umelewa, uniamshe, nikufungulie mlango kalalie jikoni. Ukitoka huko bado tunagombana, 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 hatupatani chochote, yani sielewi. Na hivyo sasa hivi una hela baba?
Lakini nikwambie neno moja mke wangu. Usifanye hivyo siku nyingine. Ndoa huwa haijengwi hivyo. Kama mwanaume wako amelala nje na wewe tikisa mume wako alala nje ulipize, sio vizuri. Kulala kwa mama yako nataka unipe taarifa.
Likewise. Naomba uache tabia yako ya kunywa pombe na kunijilia usiku.
Naona kidogo nimeamka uso wangu na kama vile pimples.
Ile dawa ambayo tulikuwa tunatumia iko wapi?
Unaamka asubuhi asubuhi na vipimpo.
Sasa kwani kuna ubaya mke wangu kuuliza dawa iko wapi?
Unatafuta dawa za vipimpo.
Eh?
Wewe kwani usifuatilie mwenyewe ujue iko wapi? Au unafuatilia fuatilia mipombe tu ndio unajua kuifuatilia?
Lakini mke wangu mimi nimekuuliza swali lingine. Masuala ya pombe yanakujaje hapa?
Umenikera, unanikera kila siku tu, kila siku ugomvi kwa sababu ya pombe zako.
Mke wangu, kuamka na gubu asubuhi wewe ni mwanamke haipendezi. Nilikuomba msamaha. Kazi yangu mimi mwanaume nikikukosea mwanamke wangu, lazima nikuombe msamaha. Na ndio neno kubwa mama, nisamee.
Wewe kila siku, kila siku unakosa, kila siku unakosa, unaomba msamaha. Kila wakati wewe ni wa kuomba msamaha, unaomba msamaha, unaomba msamaha tu. Mwisho wenzio watu wanaingia mbinguni, wewe bado unaomba msamaha. Utabakia hapa hapa kwenye moto.
Lakini mke wangu nakosea. Kuwa na kinyongo utazeeka haraka. Na hivyo unavyopiga kelele sio kwamba mimi siwezi kuwaka wala kufoka, lakini ninachotaka mimi ni amani itawale katika familia yetu mke wangu.
Tatizo lako umezidi, umezidi mwanaume wewe.
Unagubu wewe mwanamke.
Yaani ningekuwa na uwezo hata ningekugawa bure. Sema tu ndo basi hivyo.
Kweli kabisa thamani yangu ni bure.
Na kugawa bure wewe mwanaume wewe.
Najua kabisa wewe ni hasira. Hasira ndo inakufanya uongee hivyo. Usikasirike basi mke wangu. Alafu uzuri wake ukikasirika, ukiwa huko katika furaha, sura yako ni ile ile haipotei. Lakini ukiweka vitu moyoni, utazeeka haraka.
Hizo triki tu za kutaka nikusamee.
Nini maana ya mwanaume katika ndoa? Mwanaume, mimi kazi yangu ni kukubembeleza mke wangu, kukupa mapenzi matamu, nikikukosea niombe msamaha. Kukoseana ipo hata katika maandiko imesema tusameheane mke wangu, japo makosa yasizidi. Umenielewa? Naomba usiwe mkali. Asubuhi sasa hivi tumetoka kuamka, tutengeneze kasupu tunywe. Afu leo mke wangu nitakupikia kasupu hata kasamaki. Umenielewa? Najua unapenda supu ya samaki. Mke wangu, basi usikasirike. Au nikupikie ufuge chakula cha kwetu kile. Alichonifundisha mama Pele sikupika. Wacha we nikikupikia pale. Nini lile? Viazi, maharage, mixer na unga. Naweka vyote kwenye sufuria hii moja. Nikitoa hapo ule ufuge unakuwa ugali, asubuhi unakuwa chai, unakuwa kama mkate. Yaani inakuwa ni mixer. Nipe tano basi mke wangu.
Ubadilike huko.
Na ndabadilika mke wangu. Lakini sasa nibadilike niwe rangi gani? Benja ndio yule yule, rangi yangu ni ile ile.
Tabia, tabia utasababisha matatizo mengine makubwa.
Niambie ndugu yangu. Nilikuwa natoka hivi hata hivyo umeniwahi. Niambie.
Wala sitakupotezea muda sana. Swala langu ni moja tu. Kaka, tatizo langu mimi, mke wangu amenisaliti.
Unasema?
Mke wangu kaenda kinyume na makubaliano yetu mimi na yeye.
Unamaanisha amekusaliti, si ndio?
Yes.
Aha. Ambaye ni mke wako wa ndani. Kama kakusaliti unasubiri nini hapo wewe?
Of course.
Umechukua maamuzi gani kama kakusaliti? Ni mke wako kakusaliti. Umechukua maamuzi gani?
Bado ninampenda.
Bado unampenda?
Sina maana ya kwamba simpendi, bado ninampenda sana.
Bado unampenda? Huyu mwanamke amekusaliti, katoka nje ya ndoa, bado unampenda? Huyo ni mwanamke. Siku zote ndugu yangu, katika maisha ya mwanamke ambaye anatoka nje ya ndoa, huyo mwanamke hakufai. Kwa sababu mwisho wa siku utakaribisha msongo wa mawazo, ma stress mengi, utashindwa kufanya mambo yako. Kakusaliti, unasubiri nini? Huyo sio mwanamke, achana naye.
Sasa sijui ni kwa sababu nilisafiri nikakaa miezi 3 bila kuwa na mawasiliano na yeye.
Ha? Wewe acha mambo yako hayo. Kuna watu wanasafiri kwenda sehemu za mbali huko wanakata miaka 5, miaka 2. Nini miezi 2?
Yaani wewe bwana wewe. Sema basi tu. Yaani yuko wapi mwenzako? Fifi yani. Yuko wapi Fifi yani?
Fifian hata hayupo hapa.
Eh?
Hayupo Fifian wala sijui nini, hayupo.
Akaenda wapi tena na yeye bwana? Na yeye si ndio huku ndo nafanya kazi, nikasema nikikuja hapa nitamuona.
Hayupo.
Sasa kwani leo sio zamu yake?
We bwana we Masai wewe. Hayupo nimekwambia. Hapa hatuna zamu, si kila siku tunapiga kazi.
Sasa ameenda wapi? Maana mimi najuaga nikikuja hapa ndo namkuta.
Ila wewe Masai unaongea sana wewe. Kuna kitu natamani nikwambie lakini wewe mbea.
Sasa mimi naongea sana na kitu gani jamani?
Najua tu utaniumbua.
Kwani mimi ni mbaya? Wewe ukizungumza na mimi ni kitu kibaya?
Masai wewe mbea wewe kwa chai.
Kumbe unajua mimi bwana, sema ambaye imewekwa sukari kamili ndo napendaga.
Yaani hapa nikikwambia tu najua. Yaani najua tu hapa Vivi akija unamwagia chai.
Hamna. Hiyo hamna, sisemi bwana.
Nikwambie usemi.
Niambie.
Yaani ukisema unaona ile lungu lako hili linakugeukia mwenyewe.
Linanigeuka. Hamna, sisemi bwana. Mimi na wewe damu damu. Si ndio?
Haya. Sasa yule mwenzako Vivian yule.
Eh.
Vivi mambo tayari.
Amekufa.
Huyo mwanamke sio mwanamke kwako, hakufai. Chukua hatua, achana naye. Achana naye. Wanawake wenye akili timamu wapo wengi. Wanawake ambao wanatamani ndoa hata waolewe leo wako wengi. Huyo mwanamke achana naye, sio mwanamke mzuri kwako.
Benja, mimi nimekuja kuomba mawazo tu. Na sijamaanisha kwamba nataka kumwacha.
Ila maana yako ni nini?
Wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Ni haki kabisa nije kukueleza tatizo ambalo ninalo. Lakini usichukue maamuzi ya kusema muache, sio fanya nini. Nimekuja tushauriane.
Umekuja kuomba ushauri kwangu, ndio? Hukutegemea kwamba utakachoongea wewe ndio nitakachokujibu hicho mimi. Mimi ushauri wangu ndio huu. Sasa hapa nimegundua kitu kwamba wewe yule mwanamke unampenda, si ndivyo? Jibu, unampenda bado?
Ninampenda sana.
Sasa ulikuwa unazunguka unapiga piga makona ya nini?
Tena sana.
Sasa kama unampenda umekuja kuomba ushauri kwangu wa nini? Naomba nikushauri basi. Kama unampenda, mchukue yule mwanamke, kaa naye chini, muonye, mpe maneno yako. Mwanamke ataelewa ndio. Najua wale wenzetu wanawake hawa wana akili zao kidogo ziko fulani kama wanataka kubembelezwa. Mchukue mwanamke wako, kaa naye chini, ongea naye. Wale wenzetu ni wadhaifu. Ongea naye, mwambie mke wangu, mimi ni mume wako, umenisaliti. Nimeumia sana. Kwa sababu haimaanishi kwamba mke wako akikusaliti ndio umwache hapo hapo. Ataelewa. Mfundishe.
Hapo sasa umeingia kwenye pointi. Mimi nikushukuru sasa. Nikushukuru kwa ushauri wako mzuri. Niseme tuko pamoja. Asante sana kwa ushauri.
Siku nyingine ukitaka ushauri kwangu, nifuate niambie mimi rafiki yako. Sawa?
Sawa.
Vipi, una hela ya tax? Nikupe.
Hapana. Niko sawa.
Uko sawa?
Yes.
Sema ndugu yangu.
Sasa amekufa ningekwambia yupo, amekufa hapa ungenikuta mimi hapa nimekaa mpana hivi.
Sasa umesema tayari manini?
Vivi mambo yashakaa sawa.
Ameongezewa mshahara.
Oh. Hapa hakuna kuongezwa mshahara hapa nini? Yaani hapa tunafanya kazi wenyewe kwa nia zetu. Vivi baba tayari kitoto kishatunga tumboni. Vivi mjamzito kwa kifupi. Lakini sasa nisikilize.
Oya ye leo ni leo mtoto ya nyumbani makuja kusoma.
Pandisha basi mori kidogo.
Hapa sasa nikisema nipandishe mori nitafikia Sinza. Wewe niambie kwanza. Ehe, hapo nipe mambo. Nipe mambo.
Sasa na furaha zako hizo na sijui hizo furaha zako sijui za kupandisha mori sijui kufika Sinza sijui nini, usiseme. Vivi mwenyewe anaogopa kukwambia.
Sasa nashindwaje kumwambia mtu ambaye tayari yuko mtoto ndani? Eh?
Baba yoyo nishakwambia, narudia tena, ili lungu ili litakugeukia. Subiria Vivi akwambie mwenyewe, usinitafutie mimi majanga. Vivi ana mimba lakini anaogopa kukwambia. Na hapa yani mume wake akijua.
Sasa kwani mume wake? Mume wake? Kwani anaye mume?
Nani tu?
Alisa, sema bwana, anaye mume kwani?
Si wewe hapo yani ukijua hivyo si ndio umefurahi?
Sasa unanichanganya.
Nani?
Mara nisifurahi, mara kuna mume wake, mara sielewi nini.
Yani nimemaanishaje tu mdomo umeteleza, nimekosea. Yani wewe hapo kapalalai wewe, ukijua utafurahi. Si ndio umeshajua umefurahi?
Vivian ene mtoto kwa tumbo. Basi question hii.
Ehe. Jiki jiki jiki. Ah, wewe. Unafanya nini hapa?
Nacheza game.
Game? Alafu unapenda game. Unacheza game ya nyoka, game ya nini hapa?
Sio uone kwani hapo.
Ah, game ya nyumba. Alafu wewe bana, mtoto wewe na kidomo chako. Vipi?
Poa.
Mbona miguu ya baridi hivi? Hebu sogea huku. Nimekumisi mwenzio.
Sijakumisi.
Afu na wewe. Acha. Nimekumisi sana bwana.
Jamani.
Toka! Toka! Shenzi kabisa. Toka! Toka! Toka, toka pumbavu. Una adabu.
Galton!
Toka hapa. Shenzi kabisa.
Galton! Galton. Halahala mkono wako na mwili wa nani? Tena
Hana akili kabisa huyo mtoto. Hana adabu kabisa mke wangu. Wewe
wewe na nani hana akili?
hujaona nitakachokufanya. Mtoto hana akili. Na mtuma mimi analeta ujinga ujinga.
Baradhuli mkubwa wewe. Unaletea unafiki wako hapa. Nimesikia kila kitu na nimeona kila kitu, mshenzi wa tabia wewe. Yaani unajiona mwanaume, si ndio? Kumbe uchafu na ushenzi unaofanya katika nyumba yangu. Hasidinari fisadi wa motoni. Tena usipoangalia katika hii nyumba utaona chungu. Unamwangalia nani? Ushenzi unafanya tena. Nikikupiga naomba sura yako yani iniangalie mimi, sawa? Nakupiga. Haya simama. Haya simama. Simama. Nasema simama. Ah, simama, simama, simama. Mwanaume mshenzi wa tabia. Naomba uniangalie Gato. Gato niangalie. Wewe, naomba uniangalie sawa? Unajitia wewe ni mshenzi. Mambo yako yote najua. Nisikize nikwambie.
Naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe.
Kwa kosa gani? Eh? Kwa kosa gani? Mshenzi mkubwa wewe. Sijamaliza. Na nakwambiaje? Hapa sijamaliza. Ukija ndani nitakuonesha mimi ni nani.
Sasa ngoja nikatapike kwanza, niende chumbani.
Hakuna. Tapika.
Nikutapike wewe.
Tapika.
Galton, machozi ya kinafiki siyataki. Na pia napata picha hata Tausi kilichomkimbiza kwenye ile nyumba ni tabia zako za kishenzi kama hizi.
Leo ninarudi nakutana na majanga kama haya. Kweli kweli inaingia akilini kwa mtu yeyote kweli?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.